Saif d'or nikihudhurisha mbele yenu mada nyeti kabisa inayokuzungumzia wewe, inayokuelekeza wewe kutoka kwenye shubuhati za watu wa bid'a, raddun ala shubihati ahli bid'i, tunawajibu shubuhati zao watu wa bid'a. Naam. Kwa hiyo kutokana na hiyo hali tutatumia kitabu kama na hichi ambacho kinaitwa Albid'atu wa atharuha asayyi'a. Bid'a na athari yake ilikuwa mbaya kabisa. Kwa hiyo kutokana na mada kama na hii ni kwa sababu kwenye ma TikTok, kwenye ma Facebook, kwenye ma Twitter, kwenye Instagram, kwenye sijui YouTube, sehemu zote watu wanajazana katika kuitetea bid'a mbalimbali katika Uislamu. Ndio maana mimi nimekuletea mada ya leo inayosema ubaya wa bid'a na kurudisha shubuhati za watu wa bid'a. Naam. Kwa hiyo jambo la kwanza kabisa ningependelea kabla sijafungua nilete, ningeomba muweze kusubscribe na kulike na kushare kwenye na kucomment kwenye video yetu hii na kueme kukomante moja kwa moja kwa wale wasiojua Kiingereza, kueme video yetu, kulike na pia kujiabone. Naam, kwa hiyo watu wa bid'a wanaleta shubhati leo. Tumeamka asubuhi tunakuta wamesema ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kawaruhusu kuzua katika dini. Mtume sallallahu alaihi wasallam kawaruhusu kuleta mambo mapya katika dini na wanapata thawabu kupitia bid'a wanazozifanya. Hiyo ni katika kutumia hadithi vibaya, hadithi moja ambayo iko katika Sahihu Muslim kwamba Mtume kasema man sanna fil islami sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha min ghairi an yankusa min ujurihi shay wa man sanna fil islami sunnatan sayyi'a falahu wizruha wa wizru man amila biha min ghairi an yankusa min wizrihi shay ila akhiri alhadith. Lakini wao watu wa bid'a wameikatia tu hapa katikati, wanasema hivi atakayeanzisha jambo ndio wanaleta shubuhati kwenye hii hadithi, wanasema atakayeanzisha jambo lolote lile ambalo jambo hilo ni lizuri, basi atakuwa amelipwa thawabu yake yeye na watu wote watakaomfuata kwa ile uzushi yake ambayo kwamba ameanzisha bila yeye kupungukiwa thawabu kwa chochote. Naam, kwa hiyo hii ni maneno ya watu wa bid'a wameisema, ni hadithun sahihi kwanza. Lakini sisi tunawajibu kwa kuambia kwamba man sanna haijamaanisha man ibtadaa, haijamaanisha pia man badaa, haijamaanisha pia man badaa, au haijamaanisha pia man ibtadaa, haijamaanisha atakayeanza, atakayeanzisha ama atakaye kuwa wa kwanza kufanya jambo. Man sanna haijamaanisha hivyo. Ndio maana utakutana watu wa bid'a wamoja wameifasiri wakasema man sanna bima, sunnatan hasana bimaana man ibtadaa bid'atan hasana. Ndio si watu wa bid'a wanasema atakayezua bid'a nzuri, katika kuonesha kwamba kuna bid'a nzuri na mbaya. Sisi tunakwambieni hakuna bid'a nzuri wala mbaya, zote ni mbaya kwa mujibu wa maneno ambayo tutayaleta hapa. Naam, tafsiri ya kwanza waliposema hivyo sanna bimaana ni kuanzisha, wakajisaidia kwa hadithi moja ambapo kwamba hadithi hiyo inapatikana Imamu Sheikh Al-Albani kaiswahihisha hadithi kama na hiyo, na tukitafuta kabisa tunaikuta ipo inayosema ya kwamba kuhusu mtoto wa Sayyiduna Adam alayhi salam, ambaye kwamba inasema ma min nafsin, haiwi nafsi yoyote ile, tuqtalu dhulman, inayouawa kwa dhulma, illa kana ala ibni adama kafal min damiha wadhalika liannahu awwalu man sanna alqatla, kwamba mtoto wa Adam ndiye wa kwanza alianzisha kuua kwa sababu yeye ndiye, na ndio maana anapata dhambi za kila atakayeua katika dunia. Ndio wanasema kwamba hii sanna alqatla bimaana alianzisha kuua. Tunawaradi Hawa watu tunawaambia kwamba hii sanna wanaitumia hapa ni kimakosa. Sanna iliyokuwa katika hadithi ya man sanna fil islami na sanna iliyokuwa katika huwa awwalu man sanna alqatla haziko hazimaanishi man ibtadaa, fahuwa awwalu man ibtadaa alqatla. Hamna kama na hiyo tafsiri, wala hamna tafsiri ya kusema kwamba fahu man ibtadaa bid'a, man sanna fil islami sunnatan hasana bimaana man ibtada bid'atan hasana. Hakuna jambo kama na hilo, kwa sababu ya kwanza. Jambo la kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema man sanna, tukirudi kwenye kamusi za Kiarabu tutakutana kuna kamusi inayosema, kuna katika kamusi Mu'jamu al-Wasit inasema ya kwamba sanna al-amra bimaana bayanahu, ameanzisha. Maana sanna al-amra amefanya, amesanna kitu bimaana ameibainisha. Kuna sehemu pia amesema wadaahu, ameiweka yule mtu, na kuna sehemu asema kullu man ibtadaa amran amila bihi qaumun min ba'dihi fahuwa alladhi sannahu, yule mtu wote yule ambaye atakayeanzisha jambo basi yeye ndiye atakuwa ameisunisha. Hii tafsiri ndio wanaitumia kimakosa, wanasema kwamba ndio inamaanisha kuanzisha bid'a. Naam, tizama sasa bayan kuhusu hii hadithi. Jambo la kwanza, hii hadithi haiwezi kafasiri ya kwamba sanna al-amra bimaana ibtadaa al-amra, eti imeanzishwa kitu bimaana sanna al-amra imesanishwa kitu bimaana imeanzishwa kitu kwa sababu moja. Kwa sababu ya kwanza, kwa sababu kuna farkun kabir baina albid'ati wa sunna, kuna tofauti kubwa baina ya bid'a na sunna. Maana kidi sunna, anayesema sunna hajasema bid'a, ni mambo mawili tofauti kabisa. Kwa nini mnayaweka sambamba eti yanakwenda sawa kwenye hili jambo kwa ajili ya kutetea bid'a zenu? Jambo la kwanza hili. Jambo la pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akizungumza, ni hadithi ndefu ambayo tutakuletea nayo. Tizama, njoo hapa, tizama, tizama, iko pale, ni hadithi ndefu sana. Inasema hivi, inaonesha maneno yaliyotokea wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kulikuja watu fulani walikuja na hali mbovu sana ya umaskini, ambayo hali hiyo haikupermetre Mtume sallallahu alaihi wasallam kuweza kuvumilia kuwaona katika hali kama na hiyo ya umaskini, mpaka Mtume akamwambia Bilali atoe adhana, akatoa adhana, akakim sala, wakasali. Baada ya sala Mtume akasimama akatoa khutba. Kwenye khutba yake hiyo alianza kuwalingania maswahaba wake na ulinganizi ambao kwamba alianza kusoma zile aya za khutbatul haja, aya za taqwa, ya alladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa antum muslimun ila akhiri alaya. Zile aya zote za takwa akazisoma, kisha akawaambia sawatu ya kwamba akawaambia nini? Akawaambia enyi watu, tasaddaq ar-rajul, tasaddaqa ar-rajul. Sikiliza haya maneno, tasaddaqa ar-rajul. Mtume akaanza kusema aweze kutoa sadaka mmoja wenu. Hapa kuna lamu taalili ambayo iko mahdhuf, maanake ilipaswa kuwa hivi liyatasaddaqa rajulun, atoe sadaka mmoja wenu. Ile lamu iko mahdhuf na ni jambo ambalo liko katika lugha ya Kiarabu. Mtume alipoanza kuhusia kuhusu sadaka akasema liyatasaddaqa ar-rajul, atoe sadaka mmoja wenu. Kisha kule kumwisho akaanza kuonesha aina ya sadaka ambayo anaweza akatoa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema mtu anaweza akatoa chochote kile anacho, anaweza akatoa tende, anaweza akatoa manguo, anaweza akatoa kitu chochote kile ambacho utakachokipata, ili mradi tu iwe ni katika sadaka. Basi alisimama mtu mmoja ambaye alikuwa hana kitu katika hali yake. Yule jamaa akatoa bisuratin la la la. Yule jamaa hadithi nasema ya kwamba inna rajulan min ansari jaa bisurrati min waraqi, kuko jamaa mmoja akakuja na sura yake. Sura katika lugha ya Kiarabu ni kama vile ile kamba yenye unafungia yako makuta, iko saa porte-monnaie, ni kinguo fulani, kipande ya nguo inasaidia katika kufunga makuta, pesa inafunga hivyo.
Ule jamaa alikuwa hana kitu, akajikuta yuko tu na hicho, akakitoa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, akatoa sadaka hilo jambo. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoona hivyo, watu wote wakaanza kumfata ile kitendo alichokifanya yule jamaa, wakaanza kutoa sadaka, kutoa sadaka kupitia kitendo ambacho ule jamaa kakianzisha cha kutoa chochote chenye alikuwa nacho mkononi. Basi watu walianza kutoa manguo, walitoa chakula, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi nasema, akatizama mbele, anakuta panajaa manguo, panajaa kila kitu mbele yake. Naam, tizama sasa hapa watu wa bid'a. Watu wa bid'a wanakata hii historia yote, wanarukia tu pale kwenye Mtume akasema, man sanna fil islami sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha min ghairi an yankusa min ujurihi shay, atakayeanzisha jambo ambalo jambo hili alina samani.